Adui anapokutafuta ili apate kuleta madhara kwenye maisha yako, atafuatilia mfumo wako wa maisha, kupostiposti aina ya maisha yako, mara hey, I'm enjoying, I'm having fun. Wanaona yuko Dubai, ana hela, anaanza kukutembelea. Nashangaa mimi mtumishi, hela waga zikai, kumbe ukilaga bago unatupostia. Na wao wanajua kaenda fish market Masaki, mahali ambako menyu inazidi kupanda gharama kadri muda unavyozidi kwenda, huyo ana hela. Kumbe hela yenyewe maskini ulipewa, wanakuja wanapuna kahela kote ndani. By the way, kupitia mitandao ya kijamii mtu ana expose maisha yake, na ukitaka kumjua mtu maisha anayoishi, ingia kwenye mitandao ya kijamii. Akiwa na huzuni leo utajua tu, utasikia tu I'm so sad, amezaliwa siku, it is my birthday. Kuna mabinti leo mjini hawaolewi kwa sababu kila mchumba anayempata anataka kumpost. Ha. Thank you Lord, I'm in love again. Unajifanya kumficha ficha yule mwanaume kidogo anaonekana kisogo. Wanamuona washirikina. Kuna watu wengi mmefanyiwa hiana na mabaya kwa namna ambavyo mnaweka open maisha yenu sana kwenye mitandao ya kijamii bila kujua kwamba unamtengenezea mazingira rahisi adui yako ambaye alikuwa mwanzoni hawezi kujua ni njia gani apite. Anajua madhaifu yako, anajua furaha yako, anajua unapenda nini. Kwa sababu hii yote lengo ni kutaka kujua upande wako wa nguvu na upande wako wa udhaifu. Weka maisha yako private kama hauna nguvu za Mungu za kutosha. Ila kama una nguvu za Mungu za kutosha, maisha yako acha yawe wazi, maana ni ushuhuda kwa hao washirikina ili wapate kuokoka. Amina. Lakini kama hauna nguvu za Mungu, my friend, hide yourself. Hide yourself. Tena kwenye eneo la wachumba, wadada wanarogana hatari.